Hii ni Fumo 255, karibu katika dondoo za habari za michezo. Kama huja subscribe YouTube channel yetu, fanya hivi hivi sasa ili usipitwe na kila kinacho trend huko kwenye mitandao ya kijamii kinachohusiana na michezo. Kubwa bwana ni ligi ya mabingwa barani Afrika, ambapo Young Africans na Simba Sports Club zinajiandaa kuelekea mchezo huo mkubwa na muhimu kwa kila timu, kwa maana Young Africans inajiandaa dhidi ya Silver Strikers ya pale Malawi, mchezo utakaopigwa katika uwanja wa Benjamin William Mkapa Lupaso siku ya Jumamosi ya tarehe 25, huku Simba Sports Club wao wakiwa mchezo dhidi ya Eswatini hawa ambapo mchezo wao utapigwa siku ya Jumapili ya tarehe 26 katika uwanja huo huo wa Benjamin William Mkapa dhidi ya Nsingizini United. Wakati Young Africans inajiandaa na mchezo huo, hii muda mchache uliopita msemaji wa klabu ya Young Africans Ali Kamwe ametoka kuzungumza na waandishi wa habari kuhusiana na kile kinachoendelea ndani ya Young Africans, hasa kuelekea mchezo huo ambao ni muhimu kwelikweli, ambao wanahitaji matokeo baada ya kupoteza kwenye mchezo wao wa kwanza huko ugenini kwa kufungwa goli 1-0. Lakini kwenye mchezo huu ni muhimu, huku wakiwa wanaenda uwanjani bila ya kuwa na kocha mkuu, na hivyo benchi la ufundi litasimamiwa na kocha msaidizi Patrick Mabedi. Wakati Ali Kamwe akizungumza na waandishi wa habari, kuna vipande hapa na nukuu ambavyo amesema, na hii itakuwa ni furaha kwa mashabiki wa Young Africans ambao walikuwa na nia kwenda kujitokeza kwa wingi kujishabikia mchezo huo, lakini pengine walikuwa hawana viingilio. Taarifa hii ni njema kwao. Taarifa ninaisoma kama hivi ambayo Ali Kamwe ameizungumza leo na waandishi wa habari, na nukuu: tumekubaliana kuwa mechi hii imeondolewa viingilio majukwaa yote isipokuwa jukwaa la VIP A na VIP B yamekuwa reserved kwa waalikwa maalumu ambao ni wageni wetu pamoja na wanachama wa Yanga Black Card. Mwisho kwanza wa kunukuu, na nukta hapo. Nadhani umesikia hapa Ali Kamwe alichokisema kwamba wamekubaliana kuwa mechi hii imeondolewa viingilio. Hiyo ndio pointi ya msingi ambayo wewe shabiki wa Young Africans unatakiwa uondoke nayo leo hii na ujiandae kwa kwenda kuisupport timu yako siku ya Jumamosi, kwa maana mechi hii itakuwa bure bure kabisa, huhitaji viingilio. Kumbuka hapo jana na juzi baada ya mechi yao kwisha tu walianza kuposti viingilio wakianzia 3,000 na kuendelea, lakini leo afisa habari Ali Kamwe amekuja na kauli ambayo yeye anasema hili lilikuwa ni ombi la baadhi ya mashabiki na wanachama wa Young Africans, na hapa naendelea kunukuu. Ombi hili la kuweka mechi hii isiwe na viingilio ilikuwa gumu sana kukubaliwa kwa kuwa viongozi wetu wana mahitaji mengi sana ya kuiendesha timu yetu. Kwa kutambua umuhimu wa mchezo huu, ili ulazimu uongozi wetu ukubali na kuweka kipaumbele ushindi ambao kila mmoja wetu ana uhitaji. Mwisho wa kunukuu. Kwa hiyo kumbe hilo lilikuwa ni ombi la baadhi ya mashabiki na wanachama, na hivyo uongozi ikaona ni busara mchezo huo uwe free of charge, kwa maana bure kabisa. Wewe ni kuondoka tu nyumbani ukiwa umeshiba, ama una 200 yako 300 ya kula viazi ama miogo pale Benjamin Mkapa, basi unakwenda kushuhudia mchezo huu mkubwa kwelikweli wa Young Africans dhidi ya timu hii ya Silver Strikers ya Malawi. Na hii ni mechi kweli muhimu kwa Young Africans kama nilivyokuambia hapo awali, kwa sababu tu mchezo wa kwanza Young Africans ilipoteza pale Malawi kwa goli 1-0, na hivi sasa Young Africans inajiandaa kuhakikisha wanapata ushindi kwa namna yoyote ile, aidha iwe ndani ama nje ya uwanja, ili kusonga mbele kwa maana hatua ya makundi, na hiko ndicho wanachokipigania Young Africans hivi sasa kunako kuelekea mchezo huu ambao ni muhimu na mkubwa kwa pande zote mbili. Lakini nikiendelea kunukuu hapa ambacho Ali Kamwe alichokisema ni kingine, ni kwamba kikosi chetu kimeingia kambini leo saa 6 mchana na kinaendelea na maandalizi ya mchezo wetu wa tarehe 25 dhidi ya Silver Strikers ya Malawi. Kuhusu Clement Mzize, tumeshatoa taarifa kuwa yupo fiti na kama itampendeza mwalimu basi atakuwa sehemu ya kikosi chetu Cha tarehe 25. Mwisho wa kunukuu. Hapo nadhani umesikia Ally Kamwe alichokisema kwamba wale ambao walikuwa na wasiwasi kuhusiana na Clement Mzize, Kamwe anasema kwamba yupo fiti kalikiti, ingawaje kwa sababu katoka kwenye majeraha, basi atategemea maamuzi ya mwalimu, ya mabusara za mwalimu, kama akiona anafaa kuendelea kucheza kwenye mchezo huo ama hatocheza kwenye mchezo huo. Na kitu kingine ambacho Ally Kamwe amegusia ni kuhusiana na ujio wa kocha mpya, maana Ally Kamwe amesema hilo pia kwa sababu tunafahamu kwamba Young Africans hivi sasa haina kocha mkuu. Kwa hiyo je, taarifa za kocha mkuu zipoje? Hapa na nukuu kuhusiana na kile ambacho Ally Kamwe amekizungumza wakati huu ambapo ametoka kuzungumza na waandishi wa habari, na nukuu: wengi mmekuwa mkiniuliza kuhusu kocha mpya. Niwaeleze tu kuwa uongozi wa Yanga upo kwenye mchakato mzuri wa kumpata kocha mpya na ndani ya siku 3 hizi mchakato huu utakuwa umekamilika. Kwa mantiki hiyo, mchezo wetu wa tarehe 25 tutaongozwa na caretaker wetu Patrick Mabedi, na hatuna shaka kabisa na yeye, kwani tunaamini kwenye uwezo wake na CV yake. Wapinzani wetu watawasili Alhamisi saa 2 usiku na watakuwa na siku moja ya mazoezi. Ni Ally Kamwe huyo hapa akitoa taarifa kuhusiana na kocha mpya ambaye anatarajiwa kutua muda wowote ama kutangazwa, pengine yupo lakini pengine anasubiri kutangazwa kwamba atachukua nafasi ya kocha Romain Folz ambaye ameondoka baada ya maelewano ya pande zote mbili kukamilika, na hivyo basi wakaona ni busara sasa Young Africans iachane naye ili kutafuta mustakabali wa maendeleo ya timu hiyo huko inapokwenda, hasa katika kipindi hichi ambacho ni muhimu kwelikweli cha Yanga. Nikiendelea kunukuu maneno ya Ally Kamwe hapa, anasema hivi: baada ya kusema hayo, nitawataarifu kuwa mageti yatafunguliwa mapema kabisa kuanzia saa 2 asubuhi. Naomba nisisitize hapa, ombi hili limeombwa na wanayanga na limepitishwa na viongozi wa Yanga. Kama wewe sio mwana Yanga na ukaja na dhamira ya hovyo, basi niwaambie tu tutalaumiana. Ni heri ukaja na ukatulia uangalie mpira. Ukija na ajenda tofauti, basi tutaishi na wewe kwa utofauti. Sisi kumbaini mtu asiyekuwa sehemu yetu ni rahisi sana. Sisi tupo vitani, tunakwenda kupambana kwa ajili ya timu yetu. Tunawaalika watu wote wanaopenda mpira. Ukija na dhamira mbaya, basi tutalaumiana. Na waambia, kama hauwezi kuja kwenye mechi yetu na ukatulia, basi subiri timu yako ikicheza ukaangalie. Sisi wenye timu yetu tuna kazi yetu ya kufanya siku hiyo. Hapa Ally Kamwe akijaribu kueleza sasa mashabiki wa Young Africans kwamba ni muda gani ambao wanatakiwa kufika uwanjani, na amesema mageti yatafunguliwa kuanzia mapema sana saa 2 tu asubuhi, lakini pia amewatahadharisha wale ambao pengine wana nia yoyote mbaya kwenye mchezo huo. Unajua hizi ni timu za Kariakoo na utani wa jadi. Kwa hiyo wale ambao pengine wana mambo kama ni busara zaidi kama utatulia nyumbani badala ya kwenda kuichangia Young Africans katika matatizo ambayo pengine wao hawatamani kuyaona. Hii ni Fumo 255 na hizi ni taarifa ambazo Ally Kamwe Shaban amezisema kuelekea kwenye mchezo huu muhimu na mkubwa, ambapo mpaka hivi ninavyoongea na wewe zimebaki siku kadhaa hivi, kwa maana ama masaa au saa chache kuelekea kwenye mchezo huu ambapo Young Africans wana kibarua kizito. Lakini kwa upande wa Simba mambo ni hoya hoya, kwa sababu pira biriani limerudi, ama tunasema pira sigara, pira matatu limerudi ndani ya wekundu wa Msimbazi Simba. Maana ya neno Lunyas maana yake ni mpira mwingi kusambazwa chini, na hivyo Simba imerudi ile Simba ambayo watu walikuwa wakiitamani chini ya kocha mpya kabisa Dimitar Pantev, ambaye kwa namna moja ama nyingine anaonekana amefanikiwa, ingawaje kwenye mchezo wake wa kwanza ameanza kuonekana na amepata matokeo mazuri ya magoli 3-0 ugenini dhidi ya Nsingizini huko Eswatini, mchezo ambao wakija sasa na wao Benjamin William Mkapa wanatafuta tu matokeo ya namna yoyote Ili kujihakikishia wanasonga mbele kwa maana ya hatua ya makundi. Waswahili wanasema haijaisha mpaka iishe. Huwezi kusema Simba wameshafuzu hatua hii na kuingia makundi mpaka dakika 90 zikamalike katika uwanja wa Benjamin Mkapa, kwa sababu kama Simba walipata magoli matatu huko ughaibuni kwa maana nchini Eswatini, basi hata hao Nsingizini wana uwezo wa kupata magoli matatu katika uwanja wa Benjamin Mkapa, ingawaje ndani ya wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club pale Benjamin Mkapa machinjio huwa wanasema hatokagi mtu, na kweli haijawahi kutokaga rais timu pale, hata Al Ahly mwenyewe anakufaga pale mbele ya Simba Sports Club. Hivyo tunaweza kusema Simba tayari ameshaingiza mguu mmoja mbele kuelekea kwenye michuano hii hasa katika hatua ya makundi. Lakini pongezi ziende sana kwa wachezaji wa Simba Sports Club ambao waliipatia matokeo mazuri katika mchezo huo, lakini hasa mchezaji kama Kibu Dennis Prosper ambaye kwa namna moja ama nyingine huwa anatokea kwenye michezo muhimu ndio anafanya vitu vikubwa ikiwemo mchezo huo wa Nsingizini. Lakini Ibrahim ambaye naye amepiga pasi kali sana ambazo zilimfanya huyu nani apate goli hizo safi kabisa, Kibudi. Lakini pia Nangu akiwa amepata goli lake la kwanza ambalo nalo lilisaidia kuipa nguvu timu, lakini na benchi zima la ufundi na timu kiujumla kwa kushirikiana zilichangia kupatikana kwa matokeo hayo. Na hivyo basi timu zetu za Simba na Yanga zipo katika kibarua kizito siku ya weekend hii ya Jumamosi na Jumapili tarehe 25 na 26 katika uwanja wa Benjamin Mkapa kutafuta alama kutafuta ushindi wa namna yoyote ile kwa timu hizi mbili. Ingawaje kwa Young Africans ushindi ulio bora kwao ni ushindi wa kuanzia magoli 2-0. Nje ya hapo basi watakuwa wameishia hapo, na itakuwa ni habari mbaya kwa Young Africans ambayo tayari imeshajipambanua kwamba ni timu kubwa barani Afrika. Ingawaje sio mara ya kwanza kwa Young Africans kuishia hatua hii bila kuingia makundi. Hata tunakumbuka msimu uliomalizika hiyo waliishia katika hatua kama hizi tu, na hivyo basi kila laheri kwa timu zote mbili za Ligi Kuu Soka Tanzania Bara weekend hii, bila kusahau timu za Azam FC na Singida Black Stars. Ingawaje Azam FC wao wanacheza na watu ambao wanatoka katika taifa moja la Tanzania, ila wao ni visiwani Zanzibar, na hivyo ni rahisi kwao kupata matokeo kwa sababu ni timu ambazo zinajuana na tayari ilishapata matokeo ya kwanza walivyokuwa visiwani Zanzibar. Ingawaje kwa Singida Black Stars shughuli bado ipo tena pevu tu. Tusubiri tuone, muda utaamua. Hii ni Fumo 255. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment YouTube channel yetu ili usipitwe na kila kinachotrend huko kwenye mitandao ya kijamii.